Na mtazamaji wa Faida Online TV, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala siku hii ya leo ameambatana na wanamtwara pamoja na viongozi mbalimbali, bila kusahau majeshi ambayo yanapatikana katika mkoa huu wa Mtwara na vikundi vya jogging kuweza kufanya usafi, lakini pia kufanya jogging kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mwili sawa, lakini kufanya usafi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweka sawa mkoa huu katika swala zima la usafi. Faida Online TV tumefika hapa na kuendelea taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Ninayo furaha kusimama mbele yenu leo kuwapongeza kwa hiki mlichokifanya asubuhi ya leo ambacho mmejipangia kwamba mtakuwa mnakifanya kila mnavyoweka ratiba yenu katika mwezi. Lakini niwashukuru sana wananchi ambao mmejitokeza kuungana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika shughuli za leo asubuhi. Leo tumeanza na mazoezi. Tunajua mazoezi ni afya, mazoezi yanajenga ushirikiano, udugu na maelewano. Mazoezi yanajenga amani. Lakini tumekusanyika leo vile vile, baada ya hapa tunaenda kufanya usafi. Nichukue fursa hii kuwapongezeni nyote kwa kuanzia mkuu wetu wa wilaya ya Mtwara pamoja na timu yake yote kwa kuendelea kuweka mji wetu wa Mtwara safi. Haya ndiyo maono ya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba kila mwisho wa mwezi tunakwenda kufanya usafi, na leo tunaenda kuendelea kufanya usafi wa mji wetu. Niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mazoezi yenu ambayo mmejipangia, lakini leo mnaenda kuungana na wananchi wa Mtwara kuhakikisha Mtwara yetu inakuwa safi. Hongereni sana kwa maamuzi hayo sahihi na kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu. Niwaombe sana tuendelee kutunza amani yetu. Amani hii ambayo tunayo tukiichezea haitaweza kuipata tena. Wote ni mashahidi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo asante sana vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kuifanya Mtwara yetu salama. Asante sana vyombo vya ulinzi na usalama kuifanya Tanzania salama. Lakini kwa namna ya pekee niwashukuru sana wananchi wote, kwanza kwa kuhakikisha usalama kwenye maeneo yetu, kwa sababu tunasema usalama unaanza na wewe. Lakini nawashukuruni sana wananchi wote kwa kuungana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha Mtwara inaendelea kuwa salama. Ninaamini mashirikiano haya kuanzia mtu mmoja mmoja yataendelea mpaka hapo tutakapoondoka katika dunia hii, lakini vizazi vyetu vitaendelea kurithi amani na utulivu huu ambao tunautengeneza wanamtwara. Lakini naomba nimalizie, mnatambua tarehe 30 mwezi huu tutapokea Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu. Mwenge wa Uhuru utapokelewa tarehe 30 pale Mpapula, na hapo utaanza kukimbizwa katika halmashauri zetu zote 9 za mkoa wetu wa Mtwara. Tunatarajia tarehe 8 mwezi wa 6 tutaukabidhi mwenge kwa wenzetu mkoa wa Ruvuma katika kijiji cha Sauti Moja. Nawaomba mwenge utakapokuwa unapokelewa tujitokeze kwa wingi, lakini vile vile utakapokuwa unakimbizwa katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu, halmashauri zetu zote, basi tujitokeze vile vile kuulaki, kushangilia kwa vifijo, nderemo na mayowe, tuweze kushangilia mwenge wetu umulike, ulete amani pale ambapo hakuna amani, ulete matumaini pale ambapo matumaini yametoweka.
Kwa majina naitwa Philbert Michael Kipenda, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara mjini. Leo hii tunajumuika na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kufanya usafi, lakini ambayo ilitanguliwa na matembezi ambayo tunaweza tukasema ni route march, yale matembezi ya mwendo wa pole. Ni katika kutekeleza maelekezo ya viongozi wetu. Nadhani kila mkoa umekuwa wakifanya masuala ya usafi, na sisi kupitia hili tumefanya matembezi, tumefanya usafi, lakini pia tunajiandaa na mapokezi makubwa ya Mwenge wa Uhuru ambao tarehe 30 tunaupokea mkoani Mtwara.
Naitwa Mwanahamisi Libuburu, ni diwani wa viti maalum wa manispaa Mtwara Mikindani na natokea Mikindani. Usafi leo kwa kweli umependeza. Usafi kwanza tumeanza jogging. Tulipomaliza jogging, tumeanza usafi wa kila mwezi. Lakini na kila siku tunafanya usafi wa mtu mmoja mmoja na vikundi. Leo tumefanya usafi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa tawala na viongozi wote wa manispaa pamoja na vikundi vya jogging na wananchi pia. Na tumeupokea vizuri kwa sababu mji wetu unasafika, mazalio ya mbu na magonjwa tofauti tofauti, yaani na maana tunatokomeza.
Naam, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.